Wananchi wa kata ya Shibula wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza wamebaki njia panda kutokana na mgogoro kati ya uwanja wa ndege na wananchi hao unaoendelea. Wakizungumza katika mkutano uliowakutanisha wananchi na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, wamemuomba waweze kupatiwa ufafanuzi juu ya mgogoro huo, kwani hadi sasa hawajui hatima yao kutokana na baadhi ya wananchi hao kulala chumba kimoja na watoto na wengi wao kushindwa kufanya marekebisho ya nyumba zao.
Eti huruma ni sampi. Sasa mpini sisi mbona sisi hatutu hela? Misho mimi nimechoka sana, misho ndagala katoni hela note na kucha. Baba.
Haya mzee Libeti, nimekusikia.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili la mgogoro limechukua takriban muda mwingi sana, lakini wakuu wa mikoa wanavyoanza kuzungumza maneno matamu wanahamishwa, meneja anahamishwa, maana yake swali linaanza upya. Kama leo mheshimiwa, naweza nikachukua taswira ya kwamba nilijua kwamba hutofika kwenye eneo na kuangalia mipaka, kwamba utaleta majibu yaliyo sahihi kwamba kesho au kesho kutwa mtaletewa fomu kwa ajili ya malipo, lakini nimeshangaa kuona timu yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa inarudi kuangalia eneo lililokumbwa na mgogoro moja kwa moja kalizungukia. Maana yake mimi nikawa sina imani, nikaamini kwamba labda pengine ni siasa imetawala, kwa sababu maneno yanapokuwa matamu, mkuu wa mkoa anasema kwamba hii swala nitalishughulikia, lakini baada ya muda anahamishwa, anakuja mkuu wa mkoa mwingine, swala linaanza upya. Je, nini hatima ya mgogoro huu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili na sisi wananchi wa eneo hili lililokumbwa na mgogoro tuamini kwamba haya maneno unayozungumza mbele yetu? Naomba kwanza Mungu akutangulie ili utueleze kinagaubaga ili tuweze kutambua hatima mgogoro huu unaisha lini. Swali langu la pili, natamani kulia mbele ya Mheshimiwa Angelina Mabula. Mama, ulikuwa waziri ukatuahidi maneno matamu, sasa hivi ni mbunge. Tunaomba tupambanie mama yetu. Tunaomba tupambanie, tuko chini ya miguu yako. Tuonee huruma. Mimi ni kijana niliyosimama mbele yako na watoto wanne, wa jinsia mbili ni wa kike, jinsia mbili ni wa kiume, lakini analala chumba kimoja. Mama aliangalia hili. Kama kuna hatima ya kuweza kuhamishwa tulipe, basi tunaomba tulipe, hatujang'ang'ania sisi, tung'ang'anie eneo ambao kwamba tayari mradi wa serikali wanalihitaji watulipe. Sasa hatujakataa, lakini tunaomba tutendewe haki. Sisi ni Watanzania. Pia naomba hiki kilio ninachokizungumza mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kimfikie Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa wanyonge, aangalie kuna Watanzania Shibula. Sisi tunaoishi maisha magumu, walalahoi, vijana ambao hatuna namna, hatuna kazi, tunaamua kupambana, tunajiajiri kwa namna yoyote ili tupate sehemu ya kujihifadhi, lakini leo haina jibu. Lini tutapewa jibu? Mheshimiwa Mama Angelina Mabula, niko chini yako.
Tunapofikia kila muda, mtoto wangu ametoka hapa akiwa darasa la kwanza mpaka leo mtoto yuko darasa la 7. Ina maana kwa muda huu tunapokuwa tunazungushwa, mara fanya hivi, mara fanya hivi. Ninalala na watoto wanne chumba hichi. Na sehemu moja pameharibika ambapo pamevunjika. Tunaambiwa tusijenge, tumezuiliwa kujenga yale maeneo. Bado mama kule Ikulu, mama yangu Samia, kama unanisikiza kwa makini, anacheza na vijana ambao wanacheza mpira milioni, trilioni, anawapa hela. Sisi huku tunaendelea kuadhirika. Sisi huku hatuna chochote, hakuna umeme, hakuna maji. Mwenyewe ni wa mgao. Ndani ya masaa mawili umeme umekata. Maji yenyewe hayapo. Tukiongea tukirudi Rivers kwa mama tusaidie basi sisi kama wanawake wenzio. Mama hana muda na sisi. Mama hatujali kabisa. Kwa hiyo tunaumia. Mimi na mtoto wangu ambaye ni mtoto wa pili, ambaye yuko darasa la 7, wa tatu ambaye yuko darasa la 4. Tunalala chumba kimoja baada ya kuzuiliwa kujenga yale maeneo. Tukaambiwa tusifanyeje? Tusijenge, tuzulishwe kwanza yale maeneo, tukaachiwa. Baada ya muda nikaona kwa sababu niko kwenye kitengo cha serikali, siwezi kukaa na watoto sehemu moja. Nikatoka nikarudi tena mjini. Nikaacha eneo langu limekaa hivyo hivyo. Eneo linaendelea kuputiwa, wanaendelea kubeba mawe, wanaendelea kubeba kokoto, eneo linaendelea kuvunjwa.
Nilikuwa naomba tu mkuu wa mkoa kupitia hapa, wataalamu nao hapo, watuambie sisi ambao familia zetu zina matatizo ya nyumba zetu za kulala. Hebu jiulize, mimi kweli kwa umri huu mama yangu yuko pale, alafu mama anapita na mimi napita, kweli inawezekana? Nahitaji na mimi kujinafasi. Mimi nilikuwa na tatizo hilo tu kwamba wasimame mbele yako, ninakuomba wasimame mbele yako wataalamu, kwa sababu nao Wasimame watuambie sasa kwamba hawa wenye matatizo ya hizi nyumba kama ni 20 30, basi tujiorodheshe tu hapa. Kama ni serikali, kama ni nani, sio kuna mafungu ya dharura, basi watusaidie hata hayo ili kusudi tuweze kujihikimu. Hawa kina mama sio wanacheka, wengine huko wana shida kwenye miji kupata tu nyumba ni kazi, mpaka asubiri sijui mtoto wa mtume, nenda Shibula Central kaninunulie mafuta, haitapendeza.
Leo sisi haikuwa siku yetu sisi wananchi na wanakamati, ilikuwa ni siku yako kuja kutueleza kile ambacho umekiona baada ya kukaa na kamati yako na kupitia mipaka. Tunakushukuru sana. Matarajio ya wananchi kwa kuwa tumefanyiwa uthamini ni kulipwa fidia. Hayo ndiyo matarajio ya nini? Ya wananchi. Na haya maswali tuliuliza kwenye kamati siku ile mle ndani. Nafikiri unamkumbuka mtumishi wa Mungu Mama Nyenye alizungumza mpaka kalia, na wewe ukalengwa lengwa machozi ukakomaa tu, kwa sababu wewe ni mtu mzima unahitaji kueleza umma ili ukae vizuri na kushukuru. Alieleza akasema wataalamu hawa waliandaliwa na nani? Ulijibu kasema inafahamika, ni ofisi yangu inafahamu. Leo imeonekana ofisi yako imekuwa na wasiwasi na hawa wataalamu, kile kilichowasilishwa katika ofisi yako na serikali. Mnataka kuanza upya. Hiyo mnatupoteza nini? Muda. Ninafikiri tu kwamba utaondoka na wazo moja kwamba wewe uende ukawaeleze watu kwa kile ulichokiona serikali. Wewe washauri tu kwamba hawa watu inatakiwa tuwalipe fidia waondoke katika hilo eneo ambalo linatakiwa na serikali ili kwa ajili ya kupisha uwekezaji. Tunahitaji kupata zile fomu. Kama uthamini uliofanyika haukuwa danganya toto au uragai, tunaziomba hizo fomu.
Akieleza mbele ya mkutano huo, Michael Materego, mjumbe wa kamati ya mgogoro kata ya Shibula, amemwomba mkuu wa mkoa kwenda kuwaeleza serikali waweze kuwalipa fidia, kwani hadi sasa hawajui hatima yao kwenye mgogoro huo.
Kwa kuwa serikali inatambua uwepo wa wananchi hawa katika maeneo yao ya mitaa mitano, ikafanya uthamini bila mgogoro kwa awamu tatu zilizopita kwa kutambua mahitaji wa maongezeko wa eneo la uwanja wa ndege kwa mujibu wa ramani yao ya mwaka 1987 hadi 2006. Ikafanyika uthamini, tukaomba tulipwe kama walivyolipwa wengine kwa nyakati tofauti. Kama serikali haina fedha za kutulipa, itoe tamko la kufuta uthamini huo ili wananchi waendelee na maisha yao. Tatu, kama serikali imeridhia kutulipa fidia, itulipe fidia inayostahili kwa mujibu wa sheria ya uthamini. Nne, kwa kuwa uthamini ulishafanyika, tunaomba tupatiwe fomu namba 1 ya utambuzi wa mali zetu na maelekezo tuliyokwisha kuyafanya. Tano, kwa kuwa eneo letu yalipimwa kwa GPS, tunaomba tupewe fomu ya utambuzi wa ukubwa wa maeneo na thamani ya viwango vya bei vitakavyolipwa kwa square mita moja ni kiasi gani yaliyokwisha kuanzisha katika malipo yetu. Mwisho, kwa kuzingatia historia hii, tunaomba serikali itambue kuwa wananchi hao sio wavamizi, bali tunatakiwa tulipe fidia zetu kwa maslahi mapana ya taifa na si vinginevyo. Wahenga walisema mgeni karibu, mwenyeji apone.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amewahasa wananchi hao wa mitaa mitano iliyoko kata ya Shibula wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza wanaokabiliwa na mgogoro huo wa mpaka wa uwanja wa ndege kuwa wavumilivu wakati serikali ikiendelea kutafuta suluhu.
Kwanza mimi mkuu wa mkoa ninakiri kwamba michakato ambayo ilikuwa ikiendeshwa ilikuwa ikiendeshwa na ofisi halali ya mkuu wa mkoa. Ninafahamu kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa katika kutafuta solution ya jambo hili ilifanya jitihada nyingi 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 sana, ikatoa maoni na mapendekezo kwa serikali, kwa viongozi wetu, ili maoni hayo hatimaye yaje kuzaa matunda ya kumaliza mgogoro huu ambao umeendelea hapa kwa muda mrefu. Kwa sababu niliulizwa kwamba kama nyie hamtambui uthamini ambao ulikuwa ukifanyika, je, wale watu walitoka wapi? Hawakutoka kwenye serikali? Na mimi majibu yangu ikawa watu hao walitoka serikalini wakitafuta ufumbuzi wa mgogoro huu. Lakini ni lazima ifahamike kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa ikiwa katika utekelezaji wa majukumu yake haina kauli na mamlaka ya mwisho katika masuala yanayohusiana na ardhi. Kwa hiyo mamlaka yetu ni kuchukua tathmini na takwimu ambazo tuliziona na kuzipeleka kwenye Wizara ya Ardhi, wizara ambayo mheshimiwa ameelezea vizuri hapa, na sisi tukiwa tunasubiri mrejesho wa nini kinachotakiwa kuendelea katika kumaliza swala hili la mgogoro. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni kwamba jitihada hizo zote ambazo zilikuwa zikifanywa na serikali zilikuwa na nia njema kabisa ya kuhakikisha kwamba tunapata ufumbuzi wa mgogoro huu. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunafahamu kwamba tunachokizungumza hapa kinahusu mitaa mitano ya kata ya Shibula wilayani Ilemela, lakini pia kinahusu wananchi zaidi ya kaya 1404 katika mitaa hiyo mitano na wananchi zaidi ya 5471 ambao wanaishi katika kata hii ya Shibula katika hii mitaa mitano ambayo imetajwa. Sasa Mheshimiwa Waziri, nadhani juzi ulipouliza swali bungeni, ndilo majibu ya swali hilo ndiyo yalipelekea taharuki ya wananchi, wengine wakisema tuandamane, wengine wakisema mkuu wa wilaya njoo tusikilize, wengine wakisema mkuu wa mkoa tunataka kauli ya serikali. Na mimi nataka niwaambie ni haki yenu wananchi wa mkoa wa Mwanza, pale ambapo wanahitaji taarifa sahihi na majibu sahihi ya serikali, ni lazima serikali kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya, aidha serikali kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa inayo haja ya kwenda kuzungumza na wananchi hao. Kwa sasa jambo la msingi nimekuja kuwataka wananchi wa kata hii, wananchi wote wenye mgogoro hapa, kwanza wawe wavumilivu, wawe na subira wakati serikali inaendelea kutafakari hapa mkoani na kutafuta namna bora ya kulimaliza jambo ambalo liko mbele yetu. Kwa hiyo ninasema haya kwa sababu yale yaliyoelezwa bungeni ni kauli ya serikali, lakini hapa nikija mimi ni lazima kauli ile ya bungeni iwe imenifikia kwenye ofisi yangu kwa njia na utaratibu wa kiserikali. Hapo nitakapokuwa nimepokea kauli kupitia maandishi ya serikali, mimi nitaita tena kamati, tutayazungumza na tutakuja tena mbele za wananchi ili kuwaeleza msimamo wa mwisho wa serikali ni upi. Leo kilichonileta hapa mbele yenu ni kuwahakikishieni kwanza, kuweni na amani. Kuweni na amani mkielewa kwamba serikali yenu ipo, serikali yenu ni sikivu, na swala lenu bado hatujafikia hatua za mwisho za utekelezaji wa maagizo ya serikali.
Mgogoro huo wa uwanja wa ndege wa mkoa wa Mwanza umedumu kwa takriban miaka 8 hadi sasa. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.